Kenyatta ambaye alizungumza jana katika kaunti ya Kitui inazua hisia mseto hususan kwenye kambi ya mrengo tawala wa Kenya Kwanza, huku kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akimwelekezea kidole cha lawama kwa madai ya kusambaratisha uchumi. Sylvester Osano anafungua mizizi ya habari.
Maoni ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta yamezua hisia kutoka kwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye amemnyoshea kidole cha lawama akisema ufisadi na utekaji wa nchi kwa misingi ya kujinufaisha yeye mwenyewe na wafuasi wake, maarufu state capture, ulihusishwa naye wakati wa utawala wake.
Our problems with our economic problems go back years during his regime. That is a fact of life that Uhuru Kenyatta will never run away from. It is a fact of life that state capture, corruption, and massive looting of our economy destroyed this economy. I've heard my former president.
Haya yanajiri baada ya mstaafu Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba yake hapo jana eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, alipokashifu utawala wa Rais William Ruto akisema ndio chanzo cha matatizo yanayokumba Wakenya. Kwa upande wake, mbunge wa Belgut Nelson Koech amemtaka Kenyatta kuwa makini na maneno yake hadharani. Koech vilevile amemlaumu Uhuru kwa kisunzi cha uchumi kinachoshuhudiwa nchini, akimtaka kukubali lawama. Kupitia kwa mtandao wa X, waziri wa huduma za umma Moses Kuria hata hivyo amemtaka Kenyatta kuwa kimya ili kuipa serikali tawala nafasi ya kufanya kile alichodai ni kusafisha machafuko yaliyoachwa na utawala uliopita. Kurejea kwa rais wa zamani siasani kumeibua maswali kuhusu uungwaji mkono wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Sylvester Ogembo, Runinga ya KU.